Sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 ilianza rasmi usiku wa tarehe 22 Agosti mwaka 2022 kuamkia tarehe 23 Agosti mwaka 2022.
Bani Music.
Jamani, tujiandae kuhesabiwa, mwambie mwenzio.
Zoezi hili linahusisha kuhesabu watu wote waliolala ndani ya mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania usiku wa sensa. Utekelezaji wa sensa hii ni jumuishi, ambapo kila mwananchi ama kiongozi ana wajibu wa kuhakikisha sensa inafanikiwa. Tangu kuanza kwa zoezi la kuhesabu watu, viongozi mbalimbali wamekuwa wakitembelea maeneo ambapo zoezi la kuhesabu watu linaendelea ili kukagua ubora wa kazi zinazofanywa na makarani. Miongoni mwa viongozi waliofika kukagua kazi inayoendelea ni Katibu Mkuu Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Dr. Laurean Ndumbaro. Dr. Ndumbaro alitembelea mkoa wa Singida ambapo ziara yake ilianzia wilaya ya Manyoni, Itigi, Ikungi na Singida mjini.
Serikali natukumbusha tutege sikio.
Alipata wasaa wa kuzungumza na makarani pamoja na wanakaya waliokuwa wanaendelea na zoezi hili, na tumsikilize.
Umekuwa na changamoto zozote kwenye kuandika?
Hapana, changamoto
Hapana. Okay. Na power charge na nini?
inasumbua, na chaji tu, nimetembea na chaja yangu tu kwenye mkoba, nikifika tu sehemu namuomba mkuu wa kaya yoyote katika kaya ananisaidia kama na umeme na connect, naendelea na kazi.
Mm. Mm. Una charge, okay. Kwa sababu watu wengi labda wanategemea wote waandikishwe siku moja. Sasa sasa wewe umefanyaje kuweza kuwafanya watu waendelee na shughuli zao kwenye
Ya, ndio kitu nilichokuwa nakitegemea. Nimejaribu kuwasiliana na mwenyekiti.
mm.
Kwa hiyo mwenyekiti amewajulisha kwa zile kaya ambazo tunazipitia. Kwa mfano kama leo kaya ambazo tunazipitia walijulishwa jana. Kwa hiyo wameendelea na shughuli zao wakijua kwamba leo ndio siku yao ya kuhesabiwa.
Okay. Okay.
Kwa hiyo kwa kaya ambazo hatutozipitia leo, tutawajulisha kesho zile ambazo tutazipitia.
Okay.
Kuanzia labda kaya 25 na kuendelea.
Okay.
Tunawajulisha kwamba tusubiri na wengine waendelee na shughuli zao kama kawaida.
Safi sana.
Mkurugenzi mtendaji wa wilaya Manyoni Melikizedeki Humbe naye alikuwa na haya kuzungumza kuhusu mwenendo wa sensa katika eneo lake.
Tunashukuru zoezi linaendelea vizuri, mwitikio umekuwa mkubwa licha ya changamoto ambazo zimejitokeza chache chache hasa za vishikwambi kuzima. Lakini tunashukuru pia ofisi ya NBS tayari imeshatuletea vishikwambi power banks 50 mpaka sasa, ambayo tunaamini kwenye maeneo yale ya mbali ya remote ambayo yana umeme tutakava na tutaisafisha leo, lazima zifike. Na sisi sasa tumekwenda kaya zaidi ya 30,000 tangu zoezi limeanza, ambayo kwetu sisi ni zaidi ya 50%. Kwa hiyo tunaamini kwamba tutapambana ili tuweze kukamilisha malengo yale kwa ratiba na siku ambazo zimepangwa.
Kwa upande wa Itigi, kaimu mkurugenzi Bi Dorini alionyesha kuridhishwa na utekelezaji wa zoezi hili.
Kuhusiana na zoezi la sensa katika halmashauri yetu, mpaka sasa hatuna changamoto, maana changamoto zote zilizokuwepo zimeshatatuliwa. Na kama ambavyo mratibu alijaribu kuelezea ni kwamba kwenye vitongoji ambavyo vimekamilika, basi wanaenda kuboost, yani wanaenda kuongeza nguvu kwenye sehemu ambazo zinaonekana zina maeneo mapana. Lakini pia hata wale wanaitwa karani wa maudhui na wenyewe wanasaidia, yani kuliko kukaa subiri tu anachukua nani jukumu hilo, anampunguzia majukumu. Kwa hiyo ninaamini hili zoezi litaisha ndani ya wakati.
Wilaya ya Ikungi wao wanajivunia kumaliza kazi kwa wakati, lakini pia kupata matokeo yanayotarajiwa kama mkurugenzi anavyosema.
Kweli kwa zoezi letu la sensa tunaendelea vizuri, wananchi wamekuwa na mwitikio mkubwa na tumefanya kazi kubwa mpaka sasa hivi tumeweza kufikia asilimia 62.4 ya ukusanyaji wa taarifa katika kaya, na tunategemea kwamba ndani ya siku 7 ambazo zimetolewa na serikali basi tutakuwa kazi hii tumeshaikamilisha. Na mafanikio makubwa ya kazi hii ni kwamba ni ushirikiano. Kuna ushirikiano kati ya ofisi ya mkuu wa wilaya, ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri pamoja na wananchi. Wananchi wameelimishwa Tumepitisha matangazo mbalimbali na wananchi wamekubali kwamba zoezi la sensa ni zoezi muhimu ambalo linapanga maendeleo ya matumizi yao kwa miaka mingine 10 inayokuja. Ili waweze kupata maendeleo, wanahitaji wao kujua tathmini kwanza ya hali ya kiuchumi walionayo, lakini vile vile ili tupeleke maendeleo kila sehemu tunahitaji kujua miundombinu, watu wako wangapi, ili tuweze kupeleka vituo vya afya, barabara, lakini na huduma nyingine za kijamii.
Sensa hii inawategemea viongozi wa serikali ya mtaa kuwatambulisha makarani kwa kila kaya. Wanaeleza namna wanavyoshiriki zoezi hili.
Walio wengi tuna kwa sababu tunazo zile fomu, tunaacha zile fomu alafu wanawapigia simu. Wakishapiga simu wanatoa details zao. Sisi baadaye tunarudi tunazichukua, labda kesho yake tunaingiza kwenye mfumo.
Mwitikio uko vizuri kwa sababu swala la sensa ni swala ambalo lishatolewa taarifa mapema. Kwa hiyo watu walikuwa na mwamko, watu wana mwamko vizuri sana kwa sababu tunawaandaa mapema kwamba mimi kama mwenyekiti wa kitongoji nawapitia na wapa maelekezo kwa wale ambao tujafikia kwamba kesho na kesho tunapitia eneo fulani, kama nikaa labda 25 au 30, kwa hiyo wanakuwa na taarifa. Kwa hiyo tunapofika tunakuta wote nyumbani, tunapitia tunahesabu vizuri bila tatizo lolote.
Baada ya ukaguzi katika wilaya hizi za mkoa wa Singida, Katibu Mkuu wa Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Dr. Laurean Ndumbaro anasema haya.
Tulikuwa kwenye zoezi la kuangalia zoezi la uandikishaji sensa katika mkoa wa Singida. Tulianza na wilaya Manyoni, tukaenda Itigi, tukaenda Ikungi na sasa tumemalizia hapa manispaa ya Singida. Kwanza ningependa kuchukua fursa hii kuwapongeza wanaohusika wote na sensa katika mkoa wa Singida kwa sababu mpaka jana walikuwa wamefikisha 69% ya uandikishaji, na kitaifa nafikiri wako kwenye 50%. Kwa hivi mko mbali na maeneo yaliyobaki ni machache au asilimia iliyobaki ni ndogo ili kukamilisha idadi hiyo, na naamini kabisa kwamba katika kipindi kilichopangwa mtaweza kukamilisha na mnaweza kumaliza kabla, kama tutazingatia ushauri ambao Waziri Mkuu aliutoa jana pia kwamba wale watu ambao wamekamilisha zoezi la uandikishaji kwenye maeneo yao wapelekwe kwenye maeneo mengine yale ambayo bado yana changamoto za uandikishaji ili waweze kusaidia kukamilisha zoezi hilo kwa wakati. Lakini pia nimesikia changamoto ambazo zimekuwa zikiwakabili nyingi, lakini karibu zote zimetatuliwa. Zimetatuliwa na taifa na zimetatuliwa na wahusika katika maeneo husika. Kulikuwa na changamoto ya chaja katika vishikwambi ambayo kitaifa zimenunuliwa power banks ambazo zimeletwa na kusambazwa kwenye maeneo hayo ambayo yana changamoto hiyo, na naamini itasaidia sana kuharakisha hilo zoezi liweze kukamilika mapema. Lakini kumekuwa na changamoto katika baadhi ya maeneo hasa ya Itigi na huko vijijini ambako kaya zinakaa mbali mbali sana, kwamba kutembea kutoka kaya moja hadi kaya nyingine ni umbali mrefu. Lakini pia nashukuru kwamba viongozi wa sensa katika maeneo haya wameweza kutatua changamoto hiyo kwa kuwaruhusu wahusika kutumia pikipiki na kuwapa mafuta kwenda kurahisisha hilo zoezi na limekamilika. Na changamoto kubwa zilikuwa hizo mbili zaidi katika mkoa wa Singida, lakini na nyingine ndogo ndogo ambazo ni za kawaida kama vile mipaka kuingiliana kwenye GPS inaonyesha mpaka tofauti, lakini yote haya yametatuliwa, na watu wengine kukosa elimu, kukataa kuandikishwa, lakini jitihada za viongozi waandikishaji wenyewe kwanza kuelimisha na viongozi wa wilaya na mikoa imesaidia sana katika kutatua hizo changamoto. Kwa hiyo mambo yanakwenda vizuri, na naamini kabisa kwamba kutokana na kutatua hizo changamoto kwa ushirikiano wa viongozi wa mkoa, ngazi za mkoa, wilaya, kata na vijiji husika, ndio maana ameweza kufika hiyo 69%. Kwa hivyo nawapongeza sana kwa kufika kwenye hiyo hatua, na naomba mzidi kushirikiana ili muweze kumaliza kwa wakati hili zoezi. Asanteni sana.